Umetunga nyimbo ingine hapo mpaka naangaliana nacheka, lakini kila mtu ako kwa harakati ya kutafuta. Tafadhali mnisikilize hapo.
Ng'ombe gani bwana?
Asante sana Onyi kwa kazi mzuri. Asante sana Omosh Spika, ndugu yangu ambaye sifahamu jina mzuri sana, usiku wa manane. Raymond King, thank you very much for reminding me. Mr. Speaker, nimesikia lawama wamesema ya kwamba mambo ya ukabila ya Karande ndio ilianza, na lawama yote imekuja kwa Nuru Okanga. Mr. Speaker, sorry for saying this. Mr. Speaker, kama Nuru Okanga, pia mimi ni mwanadamu na mwanadamu kuwa na hasira. Mimi wakati niliona kama wamepiga ambayo ni baba yangu amenisaidia kule nyumbani, niliumia ndani ya roho yangu, na ile kitu ilifanya nikaumia, alikuwa anafurugwa akiambiwa heshimu baba, kuonyesha hizo ni vita ya pande ile na huku. So Speaker, nilitoka huko kama nimechemuka na nikatoa maneno mbaya, na pia the same time nilikuwa hapa jana nikasema kwamba sisi Wajaluo na Waluhya hatujaipigana tangu Kenya iundwe. Ile mipaka yetu inakuanga na amani. Wajaluo wanaingia Western wanachukua wasichana wetu, sisi tunaingia Nyanza tunachukua, wanaleta ng'ombe kule tunaleta ng'ombe huku. Sisi ni mashemeji. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ametoa Kakamega na tunamheshimu kama shemeji yetu. So wenye tuka hapa Mr. Speaker, pia tukipunguza pressure ya hapa, pia muende mwambie Calvin Okoth Gaucho pale Jeevanjee. Jana niliona akisema ya kwamba ati Salasya akikuja kuona mpira na furugu ianze, watahakikisha wamefika kwa gari ya Salasya na hata rudi. Mwambie Jeevanjee, mwende mwambie pale Gaucho awache kueneza siasa ya ukabila. Sisi kama Kenya tunapendana, kutoka Mount Kenya mpaka Mombasa mpaka Turkana, Isiolo, Kajiado, kila mahali tuweke amani, tuhubiri amani, kwa sababu tunapoeneza siasa ya chuki kwa social media inaleta kitu mbaya. So mimi kama Nuru Okanga ninaomba msamaha kama niliongea mbaya, na pia ningependa pia Millie Odhiambo yeye pia venye alitweet aende withdraw hiyo statement kama kiongozi, kwa sababu yeye kama kiongozi mkubwa yeye ndiye alianza hiyo mambo ya ukabila. So pia naomba Millie Odhiambo, sisi Wajaluo na Waluhya tumekuwa kitu moja. Kesho tutakuwa hapa na on Sunday tutatoka hapa si Wajaluo na Waluhya tukiimba nyimbo moja. Tukifika pale penye mpira iko, kila mtu atakaa space yake. FC wakae huko, Kogalo tukae huko. Tukiwapiga mkubali, mkitupiga tukikubali, tubadilishane, mtupee samaki tuwapee kuku. So Mr. Speaker, mimi sina mengi. Kama nilikosea Kenya mzima, nika hapa kwa kusema pole sana kwa mandugu zetu wa Nyanza kama niliwaongelesha mbaya, na pia Calvin Okoth Gaucho uombe msamaha, waje kuona wewe ndio mwanaume peke yako, waje kutupandisha, kwa sababu Mr.
Aombe msamaha.
Speaker, hii maneno Mr. Onyi tulikuwa tumemaliza hata jana, tulikuwa hapa na speaker tukisema mambo ya Salasya tusijadili kwa hii bunge, ishafanyika tuweke ama. Lakini ndugu yako Calvin Gaucho huyo ndio jana nimemuona leo akisimama pale Jeevanjee kuweka siasa ya porojo na siasa ya ukabila. Mumwambie serikali inaweza kukutumia na dakika ya mwisho uangamie. Thank you very much watu wangu wa Nyanza, mimi nawapenda venye mmenipenda hivyo, venye nimekufa na baba, hata nikikufa na mwingine next mnipende tu hivyo, msinichukie.
Kwa majina ni usiku wa manane, introduce myself lakini hii ndio upendo tulikuwa tunahitaji. Manake tulikuwa tunaungana tangu na baba Akaunganisha ili tusipigane, mambo mingi. Hata ukiomba mtu chumvi, jirani yako bibi yako akiwa Mjaluo, akienda kuomba Mluhya chumvi, anakuwa wakwende huko unini. Mr. Speaker, leo hii niko na furaha sana, nimeona kina Machebukati wengine wameanza kwenda kuapply.
Ongea bwana.
Wale wameenda kuapply, wameapply.
Shukuru Onyi, shukuru Onyi, tutaenda hapo, hapo utapata time. Shukuru Onyi.
Hiyo ni IEBC, mambo ya IEBC. Na Onyi penye umekuja hapa kama mgeni wetu, zile enzi nilikuwa naimba
Sawa sawa.
Oya, ngoja, wale wa IEBC, wale wa IEBC nimeona hao, wameona hao, kuna Chebukati hapo ndani,
Nitakupea time. Onyi. Aibu sitakuja kusema baadaye. Chebukati alikufa. Chebukati alikufa.
kuna machebukati hapo ndani wamesha apply.
Sawa sawa, utaongea baadaye. Utaongea baadaye. Sawa sawa. Mheshimiwa,
Omosh hajaongea.
tumeshukuru Bwana Onyi.
Yes sir.
Tumesema ni asante. Na Omosh na Nuru wamesema wataleta keki na mumesikia ya kwamba mwenzetu Onyia kuna kitu amesema ataleta. Amesema ng'ombe. Oh, sawa sawa.
Kolabo na Ndikili bwana.
Ile amesema ile atapatikana ndiye atafanya nini? Ataleta. So tumesema ni asante. Karibu. Si kesho tutakuwa pamoja. Yes, karibu.
Niko tu na maoni.
Mr. Speaker, kabla tuende game ya Saturday ile ni mpira, game ya Sunday ile ni mpira, sio siasa.
Maoni. Yes.
Siasa tuwatch.
Mimi nimeongea kwa IEBC,
Kama wewe ni mtu wa siasa, itisha rally yako weka, lakini
Niko na message.
mimi nimeongea hapa,
Nyayo on Sunday hakuna siasa, ni tunaenda kuwatch game. Hizo ni vitu mbili tofauti, rally na mpira.
Niko na message kwa Onyi.
So on Sunday,
Rooney ameenda trials, hayuko. Tunawapiga bila Rooney.
on Sunday
tunataka amani.
hakuna siasa, ni ball.
Tunawapiga
Niko na message.
Sawa sawa.
Na wewe ukikuja wewe ni mwanasiasa, mwanasiasa kuja kama mwana ball, usikuje kama mwanasiasa.
tunawapiga kwa mpira.
So Omosh, oh. Kuna mtu, watu watatu, kuna watu wanasema kuna swali kwa mgeni.
Okay.
Yes.
Itachinjwa hiyo keki saa ngapi? Ama itakatwa?
Time ya bunge.
Oh.
Wanabunge oi.
Keki haichinjwangi.
Oh, itakatwa saa ngapi?
Mimi sina swali.
Order, order.
Pia. Mimi sina swali ila tu nilikuwa na message kwa ndugu yetu hapa, sababu wewe music zako zimeenda mbali na tuko na mwenzetu kwa hii bunge.
Bwana sauti bwana.
Okay, niko na message kwa ndugu yetu Onyi ya kwamba yeye
Onyi.
Hakuna mtu ajui wenyewe.
music zake zimeenda mbali na kuna ndugu yetu hapa kwa bunge ndiye anachipuka. Tunaomba kama unaweza mchukua mpige kolabo na yeye. Anaitwa Ndikili. Fundi wa jeneza, si ndio?
Ako hapa sahi.
Hayuko sahihi lakini ni mwanabunge.
Kesho atakuwa.
Si ni sawa? Hiyo ndio message nilikuwa nayo.
Hiyo ni swali, hiyo ni message. Ni just a request. Kuna mtu mwingine ako na swali? Sawa. So tumeshukuru. Kuna jambo.
Mimi kitu imenileta leo, nilikuwa nataka tu kujua idadi ya watu wa bunge ndio nijue ni kuku itatosha ama ni mbuzi ama ni ng'ombe, lakini kulingana na vile nimeona ni mang'ombe. Ni mang'ombe. Kwa hivyo mimi pia niko na marafiki, nitaenda kuongelesha marafiki, na in case kesho nikikuja na rafiki mkaribishe tu, si ndio? Leo nayo nimekuja peke yangu, nilikuwa nafanya testing na nimegundua kumbe Jacaranda is a very peaceful place. So kesho tutakuja hapa tukule kama mashemeji, pia kama mko na mademu mtuletee, sisi pia tutaletea mademu.
So unajua mimi nakuwa na mademi ile iko na meno nyuma nyuma. So guys, mimi sina mengi, Mr. Speaker, but zaidi I can just repeat. Hii narudia tu tena. Nilishasema. Jacaranda, Jacaranda munasikika sana huko nje. Tafadhali, nchi yetu hii tuko na Kenya moja tu, hatuna Kenya ingine spare yenye hii kiumana, tutakimbia tufanye nini? Tuende. Kwa hivyo bunge la Jacaranda, kindly mtusaidie tu kujenga, si ndio?
Yes.
Lakini pia ukweli wa mambo ni kwamba si kuzuri, life is hard mazee. Hiyo naye ni ukweli.
Watu wanajistrain, wanajistrain, na ni ukweli, wanajistrain ili ndio wapate.
Watu wanaumia, ni ukweli, watu wanaumia, lakini
Wewe.
sawa. So guys, tuzidi kuombea nchi yetu, tuombee baba, tuombee rais, tuombee, sijui saa hiyo opposition ni nani sijui, lakini pia huyo Okanga, wewe ndio opposition saa hii
Hey, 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 hey,
unapinga baba.
hey.
Haya, sawa. So guys, tukutane kesho, mtaniambia ni saa ngapi. Mnataka tukutane hapa saa ngapi? Nimeambiwa na hii ng'ombe
Itachinjiwa tu hapa saa 8.
na tuchome hapa.
Saa 8.
Hiyo tutapanga.
O, mtapanga na ofisi.
Kwanza ule ako njaa, ule unaona kuna
Sawa sawa. May God bless you. Mimi nawapenda na pia naomba niwa prepare ya kwamba mwezi wa
Oe, Omosh.
tano niko na launching ya nyimbo zangu mbili, sio uchawi, ni maombi na 10 bila break. So nilikuwa na sehemu mbili proposals, Jacaranda Ground na Dandora Stadium, lakini vile naona Jacaranda, naona tu nilete hao wadosi hapa.
Jacaranda iko na crowd. Yes.
Naona lete wadosi hapa. May God bless you guys.
Thank you.
Hawa ni fan kubwa ya Ogalo, na I think kusema tu kweli, hizo vitu zilianza Jacaranda, ndio zikaenda zikaenda zikafika hadi mahali zimefika.
Hii ni simu gani? Ni simu gani? Norwich. Ni GB ngapi?
So Mr.
Sawa, hiyo ndio nimemark hiyo.
Speaker, tunaomba tu, mimi hiyo ni tunaomba hivi, tumejaribu kuongea hizo vitu kila mahali hadi kwa TikTok na
Niko na kama hiyo. Sio yako ikipotea.
Ah, hiyo inawekwa kwa nguo. Hiyo ni ya nguo.
weka hapa juu.
Wewe, hiyo ni ya nguo.
Kwani wewe ni Mkisii?
Kwani
Oh, tuko na Onyi hapa hii kuja. Aliongea maybe aliongea kijokes, lakini kuna wenye amefanya nini, amechukulia kitu hiyo personal. So tulikuwa tunaomba hivi, on Sunday ni derby Gor Mahia versus AFC Leopards
AFC versus Gor Mahia.
versus it's okay, tunajua.
mashemeji versus mashemeji.
So tulikuwa tunaomba hivi, sisi kama watu wa Jacaranda, I think hapa kwa bunge si kuna watu wa FC na kuna watu wa Gor.
Sisi ndio tuko home. Unaanzanga na mwenye ako home.
Sasa tulikuwa tunaona hivi, kwa siku ya kesho ni Saturday.
Atupe basi ngapi?
Sisi kama hapa kama sisi kama watu wa Jacaranda, wafuasi wa Gor na FC, tukate keki yetu hapa Jacaranda, tuombane msamaha, tuanze hapa kwa bunge yetu, ndio ikifika on Sunday I think kila mtu itakuwa ni sawa.
Na watu wa Chelsea.
So nitaomba tu ndugu yangu Nuru Okanga, oh, we ni fan wa FC, mimi ni fan wa Gor Mahia. Kesho tutafute keki tukate hapa tuweke kama sherehe, na wao au wengine waone kitu tumefanya nini, tumefanya hapa.
5 minutes.
Maybe kama Onyiti Bima anaweza ongezea kitu kidogo, pia ni mwana masa kama hii.
Ona huko.
karibu wenyewe.
Okay. Haya, wanabunge hamjambo, mko poa? Mko fiti?
First of all, mi naomba tu nishukuru kwa sababu ya hii opportunity, kwa sababu hii ndio mahali penye nimetamaniki sana kukuja, lakini kule mwanzoni huku ilikuwa hot, singeweza fika kwa sababu nilikuwa sitakwi, lakini saa hizi ninatakwa tu. So what Omosh is saying ni kitu tuliona ni vyema, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba the friendship ama undugu yenye imekuwa kati yetu sisi na wakina Nuru Okanga, kila mtu anajua imekuwa ni mzuri, na si vizuri sana unapokuwa kwenye familia unaingia vita ya baba na mama, wewe ukiwa mtoto, si ndio? Kwa sababu hujua ameulizana nini kwa bedroom. So sisi kama watoto, sisi tumeamua sisi ni kitu kimoja. AFC na Gor Mahia ni kitu kimoja, na on Sunday tunaenda tukiwa kama one family. So Mosha alisema ya kwamba at least watu wakuja wakule kitu, na unajua mimi penye wakina Mosha wamekuja juzi, mimi nilienda kitambo, kwa hivyo mimi najua kucontrol, si ndio? So ndo nikasema wacha nitakuja hapa na ile kidogo yenye iko tununue kama ni
Hapo sasa. Hiyo ya keki, hiyo ya keki.
yeah, tunaweza kula keki ama tunaweza chinja mbuzi ama ng'ombe
Hiyo mbuzi sasa. Ng'ombe. Sasa ndio mbuzi.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Omosh, hatuwezi kushindwa kukula mbuzi tukiwa kwa opposition na pia tushindwe kukula hiyo hiyo mbuzi tukiwa kwa serikali. Kwa hivyo mimi naona keki ni kidogo, either ikuwe ng'ombe ama mbuzi, si ndio?
Ah, ng'ombe sasa, ng'ombe.
Eh? Na zaidi mimi naambia watu wa Jacaranda, nawaambia watu wa Jacaranda, watu wanawasikiliza sana huko nje, mnasikilizwa sana. So saa zile umepata opportunity kushika hii microphone, ujue kile kinatoka katika kinywa chako kinaweza jenga ama ibomoe, si ndio? Lakini nyinyi mmekuwa mkijenga. I'm so happy to meet my brother Nuru Okanga, ndugu yangu sana, na usiku wa manane na kina Mosh, kila kitu. Na leo lazima wewe utakula vizuri leo.
Ndio.
Leo utakula vizuri. So mi sina mengi, sina mengi kabisa. Kwa wale ambao wanajua, mimi siku hizi najua wimbo moja tu peke yake, only one song, ni 10 bila
Denge.
Break! Hebu tuonyeshe bwana.
Sema tena. Ngumi bila break.
10 bila break.
Break.
Alafu wacha niwaambie kitu, I'm not, sijui kama niko out of time, mtanisamehe.
Yeah,
Saa zile umetunga wimbo, ujue hiyo wimbo itaimbwa na watu wengine, si ndio? Kuna wakati niliimba wimbo ya Kenya Dutoramo ni Raila Kauta, watu wengi waliimba, si ndio?
Kaotelo.
Na pia wengine wakaimba tugokera tene, tugokera tene, si ndio?
Tuokera tena, tuokera, tuokera Ruto
Hiyo wimbo saa hii ni yetu, hiyo wimbo ni yetu, na tunaimba hiyo wimbo usiku na mchana, usiku wa manane.
wa manane.
Nashukuru.